Ni mwamba wa Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Fent. Jina lake limeimbwa kwa mafanikio makubwa kwelikweli akiwa Lunyasi Simba Sports Club. Hivi sasa amebadilisha upepo, amesinya mkataba ndani ya wananchi Young Africans Sports Club. Asubuhi na mapema watu wameamka na majonzi, wengine wameamka na furaha. Hapa nipo na baba mkwe God Yanga, mwanachama na shabiki ndakindaki wa Young Africans, akiwa na tagi la wanachama wengine wa Young Africans. Yeye atuambie kwa upande wake ameipokeaje taarifa ya mwamba wa Lusaka. Anaitwa je? Baba mkwe.
Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe.
Uko sawa sawa?
Usingizi katika usingizi niliowahi kuulala, nikaamka kwa raha na raha duniani. Huu ndo usingizi wangu wa kwanza bora duniani tangu nimezaliwa. Nafungua macho, natamani kuiona dunia. Yaani dunia naiona kiganjani kwenye simu yangu ya mkononi pale, nafungua nkachu na mkuta mwamba huyu hapo. Yaani lile neno lile la mwamba huyu hapo nilikuwa nalisikiaga tu, yaani unasikia kama Sharukani hivi anapita pita sehemu.
Mwamba. Ikatengwa pale juu mwamba, ikaachwa mwenyewe pale juu.
Mwamba. Alafu huyu hapa yuko kwenye kwa chini pale, mwamba huyu hapa.
Yuko serious ana siri pale.
Kudadadeki. Oh, sasa ndio unapata ule msemo kumuita mwamba safi, ila kumpa hela kumuita mwamba safi, ila kumpa hela anasajiliwa Yanga safi, ila ligi ikianza anacheza Simba.
Safi. Kwamba Wanasema kwamba kila mwaka mnamsajili, lakini ligi ikianza anacheza Simba.
Anacheza Simba.
Ila mwaka huu mafana kama amini amini.
Bado hawajasema na heka heka ndo zinaendelea. Dirisha la usajili tuliwaambia sisi tuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwenye swala la usajili tulikuwa tumeshamaliza. Tulikuwa tunasubiri tu viongozi wetu watuletee picha. Ile picha wewe ukiona ni ya jana au ya leo? Yaani ile imepigwa leo asubuhi ile.
Kila nikiangalia kama ya kitambo hivi.
Ukiangalia. Yaani wewe rais mpaka anaondoka anaenda mbugani na Ashrafu Hakimi anakula bata. Wewe hujui kama kashamaliza. Hauogopi? Hata hauogopi kabisa, ushtuki.
Ila wananchi mna siri.
Bado liko jingine. Yaani hapa tulipoanzia ndo tumeanzia chini kwenda juu. Huko tunakuelekea huko.
Unanichosha babu.
Huko
Kwamba Chama ndo mmeanza na moto wa chini.
yaani hapa ndo tumeanza na moto wa chini, ndo kwanza tunaanza kuwasha kiberiti, tunatia kwenye zile kuni ndogo ndogo. Bado tunaupata moto mkubwa.
Kubwa kuliko hiyo.
Wale kwetu wanyonge duniani. Hakuna timu mnyonge kama Makolo kwetu. Hakuna na yani hakuna. Yaani alivyokolo. Yaani Kolo tunamchukulia yoyote tunayemtaka sisi kuchukua tunachukua.
Mbona Ahmed akasema kwamba, sikiliza bamkwe.
Nisikilize.
Ahmed akasema hivi, ukiona kuna mchezaji ameondoka Simba, hujua walikuwa wana mpango naye, wanayemtaka yoyote hawezi kuondoka.
Yule mwenyewe wa kwetu sisi kule tumemchomeka hawajui.
Na ndio maana Kibu hawezi kuondoka.
Nisikilize mimi. Yaani yule wewe uone anawaletea ukatuni. Si ni jana tu mlikuwa naye huko Kigamboni akawa anawaambia kwamba viongozi wanahangaika naye, wanataka kumbakiza. Hivi wewe kweli afisa habari wa timu yako hajui kama mwamba Lusaka kasinya Yanga? Ni hadithi mashabiki tuko tunajua, tunapiga makelele mtandaoni.
Sasa hawezi kuongea kwa sababu bado viongozi hawajatoa confirmation.
Yeye alikuwa hajui. Ameshindwa ku yule. Ngoja nikupe siri. Yule ni mwananchi, ila tu anambembecha mbembecha mambo yake. Anawachezea akili Madunduka, na kwa sababu Madunduka mwezi mchanga, yale ndo yanayowafaa kudanganywa danganywa na Ahmed Ally. Watu walionyoka hivi anawaambia bwana huyu sio wa kwetu, kondo. Sisi tumemwacha Fisto kalala Mayele hapa.
Lakini pia mlizunguka zunguka baba mkwe.
Yanga imetangaa, hakuna mtu aliozunguka. Jamani, umwamba tumeachana naye mpaka jezi ya msimu mpya kavaa kwenye kuja kutangaza jezi za msimu mpya kaondoka zake. Wale ni wanyonge kwetu sisi. Tumeanza kubeba Juma Kaseja, tukabeba Kevin Yondani, tukabeba sijui Ibrahim Ajibu, kule tumebeba kila mtu tuliokuwa tunamtaka sisi. Tunabeba kwenye, yani yule ni mnyonge wetu kama wanyonge wengine ambao wamewahi kutokea duniani.
Okay.
Na sio tu hadi Manuel Arnold tukaingiaga tukabeba na viongozi wao. Kamata sijui CEO wao sijui anaitwa nani yule Senzo Mbatha Mazingiza, kamata lete Yanga. Kamata semaji wao nani Haji Manara, kamata lete Yanga. Kilichobaki kumbeba Mo Dewji kumweka pale azibe shimo. Sababu hana adabu. Tunabeba na yule tunamwambia bwana Manji hapa ameondoka. Na Manji ni Muhindi kama alivyo wewe. Si umenielewa? Kilichobaki sasa hivi kuambia Madunduka, kitajiri chenu cha mchongo hiki Hiki cha mchongo tunakichukua kinakuwa backup tu pale, kinakuwa kinaelelea pale nyuma kwa GSM. Yani kwamba anakuwa si, tuna matajiri watatu. Ilikuwa akae mwenyewe GSM, akae Rostam Azizi, alafu akae na Manji. Rest in peace kaka yetu Manji, bosi wetu wa muda wote, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini kwenye ile nafasi alotoka Manji ile ambayo Mungu amemchukua, tunamchukua yule bosi wao wa mchongo Mohamed Dewji na pale. Sisi ndo maamuzi yetu. Wanataka ndo hivyo, hawataki ndo hivyo. Watafute nchi ya kwenda. Nchi ya Tanzania ipo kwa ajili ya Yanga tu. Kuku nyie.
Ulimsikia Ahmed? Mabango yalikuwa kwa ajili ya Chama, ilikuwa kwa Kibu na ndio maana wamewawahi.
Hivyo kweli sisi tuchukue goli moja, tuache kuchukua top scorer ya kafu, inakuingia hivi. Kumpa mkataba mtu mwenye goli moja safi, ila mwenye magoli mengi mfungaji bora wa kafu. Madunduka bwana, waliodunduka mwingi sana.
Kwa mwenyewe hamkuwa na shida na Kibu Dennis.
Kweli unakaa unahangaika na Kibu kumpa mkataba Chama hana mkataba kweli kweli. Yani just imagine mchezaji kama Chama anajiona kabisa kwamba mimi sina mkataba na Makolo, na viongozi wahangaiki na mimi, wanahangaika na Kibu Dennis, wanampa mpaka hela ende Marekani kweli. Au wewe ungekuwa Chama ungejisikiaje?
Ningejisikia unyonge.
Yani si za mkataba haumwangalia Kibu mwenye goli moja kweli? Mwache ukijana watu ajale raha. Taifa hili limeumbwa, Yanga ndo pepo yetu. Yaani tangu taifa hili limeumbwa, Yanga ndo pepo yetu. Kwa hiyo kama kuna mchezaji mkubwa yoyote anahitaji kuipata pepo ya mpira wa nchi, basi Yanga ndo sehemu salama. Huyo ni wa kwanza. Wa pili sasa. Chochi.
Huyo wa kwanza. Prince Dube.
Mwana mfalme. Acha hapo.
Ibaki kwa mwanamfalme.
Bado. Halafu na pale kwa tajiri mwingine wa mchongo wa Chamazi pale kuna kiungo fundi tunakwenda kubeba.
Au.
Tulia kijana, tulia.
Au.
Si walisema sisi hatusajili? Sisi si ndo tumefungiwa usajili? Ndo tunawaonyesha kwamba tumefungiwa dirisha la usajili.
Baba mkwe hadi Adofu.
Kaka tulia. Kuna kiungo wao pale. Wamemzalisha wenyewe na wamemtengeneza wenyewe na tutamshona, tutambeba wenyewe. Swala ni la muda. Tuvumiliane katika kipindi hiki cha usajili. Mioyo yetu ina vitobo vitobo vya hovyo hovyo itatoboka.
Baba mkwe, watu wanasema kwamba si akatokea ya Mkude mnamchukua Chama kwa mbwembwe alafu msimu mzima acheza mechi mbili tatu.
Waulize Mamelodi Sundowns, wanaelewa shughuli ya Nungunungu Master.
Sasa mbona hachezi?
Waulize Mamelodi amecheza ama hajacheza? Amewachezea. Swala la kucheza tuachie sisi.
Na Master Gamondi.
Tuna uwezo wa kuchukua hata mashabiki wao tukawaleta kwenye timu yetu wakaja kuchimba vyoo. Tuna uwezo wa kuwachukua na mashabiki wao wakaja kwenye timu yetu wakaja kuchimba vyoo. Wao wanasafisha safisha pale Jangwani, hawana kazi kule ya kufanya. Yani sisi ndo tunajua matumizi ya watu wao.
Hebu ongea, waambie, wape neno hapa wana Simba.
Madunduka. Makolo makolo bwanji. Shughuli bado haijaisha, na kama unajiona suala la usajili linakusumbua, tafuta chumba maalum ambacho hakitakuwa na bando, hakitakuwa na internet, ukae kwa kutulia mpaka ligi itakapoanza ndo urudi duniani. Lakini kwa sasa shughuli ndio imeanza, shughuli ndio imeanza. Balaa zito linakuja jioni.
Kila la heri.
Asante.